Leo tumekuja na lile jambo letu kuingia kwenye Champions League, kwenye tournament ya Super Cup. Tuliwaahidi juzi tutaanza na head coach wetu na staff wengine wa technical bench na tunatekeleza. Kwa hiyo nimwachie CEO Barbara Gonzalez aweze kumtambulisha aliye mbele yenu ni nani, anaitwa nani, ametoka nchi gani na yuko hapa kwa ajili ya kitu gani. Barbara, karibu sana CEO wa klabu ya Simba.
Asante Bwana Haji. Za mchana jamani. Wote hamjambo. Asalamu alaikum. Tulivyokubaliana kwenye press ya Ijumaa, leo nimemwalika kocha wetu mpya, namtambulisha Didier Gomes Da Rosa. Shughuli yetu ya leo ni kumtambulisha rasmi, anajiunga kuanzia leo na leo anaenda mazoezini. Coach Didier ni raia wa France, Mfaransa. Ametoka Sudan, alikuwa anafanya kazi club moja inaitwa Al Merrikh na amejiunga nasi kuanzia leo rasmi. Leo tutaanza shughuli ya kumsainisha rasmi na klabu yetu, na ningependa yeye aendelee kutoa ufafanuzi kuhusu background yake na nini. But kabla ya kumtambulisha, lazima nitoe ufafanuzi ya mchakato ya kuchagua kocha. Tulivyosema nilivyokuwa Zanzibar, tulipata CV 70. Tumekaa kwenye interviews. Tumepata references za baadhi ya wachezaji walikuwa wanafanya kazi nao makocha. Tumepata references ya baadhi ya makocha na technical bench walikuwa wanafanya kazi na our shortlisted candidates. Mpaka imefika mwisho tumekaa na mwenyekiti wa bodi na baadhi ya wajumbe wa bodi na watu wa technical kuchambua shortlisted candidates kwenye CV mpaka tulipofika na kocha mkuu wetu Didier. So mimi ningependa kabla ya kuendelea ajitambulishe, then wote unakaribishwa kuuliza maswali. So welcome, Coach Didier. I was giving just a little bit of a background as to how we got here. We've been engaging for a little bit over a week. We've gone through this process of picking several candidates, and I didn't want to give too much of your story. I thought I wanted to give you the comfort and the space to explain your own story, why you're here, who you are, and why Simba and why Tanzania. So welcome, Coach Didier. The floor is yours.
Asante Baba.
So welcome. Come have a seat. Yes, you can have a seat here.
Here?
Yes.
Okay. So, you want to explain?
Yes. Who you are.
So, firstly, I'm very, very happy to be with you today. Thank you for your confidence. Thank you for your trust. I'm very happy. I'm very honored also because when we start to talk together, I told you that Simba is very passionate, very, very passionate with a big, big passionate fans, and also it is very attracting for me to join you, because I'm completely convinced that Simba can do many, many good things this year and also in the coming future.
So mimi ningependa tufungue rasmi maswali ili ajitambulishe zaidi. Labda Haji unaweza kucoordinate.
Naomba kama kuna mtu mwenye swali unaweza ukauliza tu kwa Kiswahili.
Alafu sisi tutatafsiri.
Kwa hiyo usipate tabu, piga tu lugha nyumbani.
Shukrani sana Bugatti, na kwa faida yetu ya watazamaji, lugha yetu ni Kiswahili, na kwa bahati nzuri Bugatti kidogo amepiga ile English na Kiswahili, watafsirie kile kocha alichokizungumza, kwa sababu kule bibi yangu kijijini kidogo ametoka bila bila, hawezi kujua kocha amezungumza nini kwa niaba ya Watanzania. Karibu.
Kwa kifupi, kocha kwanza amefurahia sana kuja Tanzania, amefurahia kuja kufanya kazi kwenye klabu ambayo ina fans wengi, ina malengo mazuri na yenye ushawishi miongoni mwa wafuasi wetu. Lakini pia kikubwa, naomba support yenu wana Simba na nyinyi wanahabari wote kwa ujumla, akiamini kwamba Kwa namna timu ilivyofanya vizuri katika siku za karibuni na mipango na maandalizi ya muda mrefu tulionayo club itapata mafanikio.
Shukran. Maswali.
Okay. Gomes, welcome to Tanzania.
Thank you, Asante.
Welcome Simba.
Asante.
You have signed how long contract with Simba? That first question. 2013, you were in Rayon for East African Club. You worked there and successful winning the title with Rayon Sports.
Yeah.
Later, you move away to Cameroon.
Yeah.
Yeah. Just tell us your coaching philosophy and how do you know Simba? Hope you know some players very well. Some of them, you know them. Just give us brief.
Okay. Yes, I was in Rwanda. I started my career in Africa, in Rwanda. It was until now my one of my best adventure, because it was my first experience, and we won the title. And when I took in charge the team, Rayon Sport was in a very bad situation. So it let me a very big reminder. Rwanda is in my heart still now, you understand? So after I moved to Cameroon, and also after step by step, I reached a very high level, top African club, and it is a very good way. About my philosophy, the first things, I have a free process, of course, the possess game, and it is good because Simba have a very wonderful possess game, the verticality, and firstly, I think the high pressure. If we want to be conquesting, if you want to keep a winning spirit, we need to put a very high pressure on the match. It's very important, particularly when we will start the group stage of the Champions League. So after I'm completely sure that with the player we will find some process. It depends also of their characteristic, but I'm very demanding on this process. We need to be very solid if we want to go far in this competition, and also if we want to win the league. The league is very important, is the main target of the club, because we want to play the Champions League every day, every year. So it's very important to prepare the two next matches in the league in a very, very good condition.
Contract wise.
About?
Contract, amesign miaka miwili, season mbili.
You signing?
Kwa kifupi, kocha amezungumzia suala la kwanza alouliza ndugu yangu hapa, amezungumzia suala la Rwanda. Anaikumbuka sana Rwanda, ni nchi ambayo ana fikra nayo, kwa maana si Kiswahili kizuri, anaipenda, wanaikumbuka. Alikuwa na vitu vingi pale ambavyo vinamfanya aendelee kukumbuka. Amezungumzia falsafa yake ambayo inalingana na mchezo unaocheza Simba wa passing game, kupossess zaidi, lakini bado anajua kwamba kuna changamoto atakazokabiliana nazo kama yeye kama timu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye Champions League, lakini pia amerejea lile tulisema juzi la kwamba main target ya Simba pamoja na kuipa kipaumbele Champions League ni ligi ya nyumbani. Another question.
Swali langu ni kwa uongozi wa Simba, pengine kocha anakuja, kuna kocha msaidizi ambaye alikuwepo, mtaendelea na utaratibu huo wa makocha wasaidizi wa kizawa ili waendelee kujifunza kwa makocha wageni wanaokuja, lakini pia kuna majukumu ya timu za vijana hizi, atakuwa anapita pita na huko, mmempa majukumu hayo pia?
Nijibu au nijibu? Okay. So, Hii hapa. Okay. So, kwanza kuhusu kocha msaidizi, mkocha msaidizi Matola ataendelea kuwepo na si.
Oh.
Unajua vision yetu ni kwamba lazima tuendelee kuwakuza kocha wetu wa Tanzania. In the future, miaka minne, mitatu hivi karibuni, lazima uwe na kocha wa Kitanzania ana UEFA Pro. Amekaa hapa, tunamsainisha rasmi. But kwa leo naomba tu focus kwenye press ya leo. Press ya leo ni kumtambulisha rasmi kocha wetu mkuu, anaitwa Didier, na ningependa maswali yote iende moja kwa moja kwake.
Sijui kama kuna maswali mengine.
Naam.
Uongozi wa klabu ya Simba, tumeona jina la kocha wa makipa likiwa limeshangaika sasa. Tunataka kujua kocha mkuu alikuwa sehemu ya kupatikana kocha wa makipa ambaye ametambulishwa kwenye kupigania klabu ya Simba.
Naomba niseme hivi. Simba ilikuwa imefanya mazungumzo na kocha huyu katika kipindi hiki ambacho baada ya kuondoka kocha wetu. Simba ilikuwa haina kocha wa makipa kwa muda mrefu.
Haji Ongebe.
Kwa hiyo tunaendelea na mazungumzo na yule kocha. Wakati tunaendelea mazungumzo na kocha yule wa makipa, ndio kocha Sven akaondoka. Kwa hiyo hakukuwa na namna ya kwamba kocha huyu awe ni sehemu ya kumtafuta kocha wa makipa. Na nirejee tena alisema Barbara, tujikite, kuna vitu vingi sana ambavyo na nyinyi wanahabari mngefaidika navyo, kama vile kuuliza falsafa ya mwalimu, contract yake. Tujikite kwenye maswali ambayo yatakuja kuleta maana kwa maana ya press hii. Ngoja nitafute mwingine, kuna mwingine? Kabla sija, basi nimpe nafasi ya mwisho nampa. Aendelea.
Gabos, ukijibu maswali tuangalizie kamera huku.
Okay.
Acha ile left to right. Wewe angalia kamera.
Aya, sawa. Aya, aya.
Gomes, you'll be having a Champions League group stage games. The last touch from you is from Al Merrikh. And Simba will face Al Merrikh. How do you get pressure on that games? How do you get image on that game which come? And how to be your preparation concerning with the group stage games?
Yeah, what I think about this group, each team has its chance. El Merreikh, Vita Club, Al Ahly, of course, because they won the last African Champions League, but also Simba is experiment now. Eh? And if I am here today, it is because I feel I'm very convinced that Simba has a chance to reach the quarterfinal and maybe to go far and far. Huh? This Simba is a very good team. Of course, we need to make some correction. But what I saw, for example, against the match, for the match against Platinum, yeah, Simba was a machine. You understand, a machine? So I feel very good things about the future in this competition, okay? But it's also very important, we have three match in the hand. It's also very important to take the heat on the table very soon. You understand? Because when you are confident, you can play very well in the Champions League.
I think swali ya mwisho yule dada.
Bugatti, kabla haujaendelea uweze kufanya translation.
Kutafsiri.
Coach, kumbe hii ni kwa faida ya watazamaji wake, sio kwa faida yenu.
Yeah.
Coach amezungumzia swala la kwamba kikubwa, amezungumzia kwamba tuna matumaini makubwa na anaamini timu yetu ina ubora, anaamini kwamba tunacheza vizuri. Amewaangalia katika mechi, kwa mfano anasema na Platinum ilikuwa ni kama mashine hivi namna ilivyokuwa inacheza, ule uwezo wa timu ya Simba, kaliba wa wachezaji wetu, na anaamini katika kipindi kifupi kijacho tutahitaji kushinda hizo mechi tatu ambazo ziko ni viporo vyetu ili tukae juu ya table. Lakini pia anajua tuko katika kundi gumu, mpira umebadilika, timu zimebadilika, Merreikh, Vita of course na Ahly ambao ndio champions wa last season, lakini anaamini tutafanya vizuri kwa sababu tuna wachezaji wazuri, tuna kikosi bora, naye anasema zitakuwepo mabadiliko fulani fulani ambayo tuyatarajie kocha yote mpya anapokuja.
Swali ya mwisho. Haji, kuna yule dada.
The woman.
Lady.
Nauliza Kiswahili, namuuliza kocha.
Okay, sawa.
Kocha amekuwa hana muda mrefu katika timu anazokaa, anakaa mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu.
I need to learn Swahili.
Tatizo ni nini?
Hiyo basi.
He said, why one year on clubs, other club, 1 year, 1 year, one year, one year, Rayo 1 year, why? Long not.
Okay. You know, when you are coach in a very high level, very ambitious club, it's difficult to stay.
For example, if I talk about Ismaily, I push Ismaily in the Arab Cup semi-final. It's a big, big competition. You understand? I push them in the semi-final. Even we won the first leg of the semi-final against Raja at home, 1-0. And also after two draw in a league, when you make a draw in a league, it's very bad for this kind of club. So you are not secure. For the El Merreikh, it is my own decision. Really, I talk with them since a long time after our qualification, and it is my own decision. But I spent 2 years in Cameroon, I spent 2 years in Algeria, and also now we need to talk about Simba. Really, I want to stay with Simba a lot of time. I'm not a traveler, you understand?
Very well said. I think.
Kocha ameulizwa swali kwa nini anakaa kwa muda mfupi mfupi katika clubs tofauti tofauti, lakini amesema hizo ndio changamoto za makocha na ni kitu cha kawaida, na wakati mwingine pressure ya clubs kubwa. Kwa mfano anasema alipokuwa Ismailia alifika mpaka semi final ya Arab nini
Cup.
Cup.
Arab Cup, lakini ilitokea kitu tofauti, kwa hiyo ikabidi lazima aondoke. Lakini pia amekaa mfano Coton Sport ya Cameroon amesema amekaa 2 years, Algeria amekaa 2 years, na ana matarajio na klabu ya Simba atatumia muda wake mwingi na atakaa kwa muda mrefu katika klabu hii insha Allah. Hiyo nimeongezea mimi insha Allah.
Inshallah. Inshallah.
Haya.
Haji, wakati huu Simba imepewa nafasi ya kuongeza wachezaji kwa maana kwamba timu zinazoshiriki mashindano ya CAF kutokana na corona, wachezaji watakaocheza mechi za kimataifa pekee. Kuna wachezaji nimesikia wanasajiliwa na kocha kaja, pengine hatujajua labda communication ilikuwa tangu mwanzo, kocha naye alikuwa na mapendekezo yake au anakuja nayo pengine.
Mimi naomba hili swali nilijibu iko hivi. Nilisema hapa nadhani labda hamkufuatilia vizuri introduction ya CEO kuhusu mchakato huu. Ungelisikia lile na ungeona yani mazingira ya Simba yaliyokuwa, tusiwe tunajaribu kuleta kitu ambacho hakiwezekaniki. Yani tuwe wa kweli, tuwe realistic kidogo. Hatuwezi kusema kocha alihusika na usajili wa Chikwende wakati bado tulikuwa na kocha mwingine anaitwa Sven. Kwa hiyo mimi sitaki nikwambie kitu ambacho cha uongo. Focus na coach mpya na maandalizi ya Champions League. Period.
Asante. Yeah.
Ali, kwa coach.
Now,
Kocha amesema focus yake klabu bingwa, lakini pia na ligi ili muweze kushiriki. Ameshawahi kuifuatilia ligi ya Tanzania, anaifahamu kidogo au ni anajua tu klabu ya Simba?
you know about our league, local league? Do you know about it?
Yeah, and have you followed up anything about our local league?
Okay. Yeah. Of course, I follow your league since many years. I follow particularly Simba. Huh? I'm very interested by all African league. It is important for a professional coach to know all the league, and particularly I know very well your team. For example, Meddie Kagere was my player with Coton Sport, but I can watch a lot of match from Simba, and I already identify some very good characteristics, and your league is growing up step by step each year by each year, so it is a very good level league.
Kocha anaijua ligi yetu, anaifuatilia na amekuwa mfuatiliaji mzuri wa ligi yetu ambayo inakuwa taratibu kidogo kidogo inazidi kukua sasa hivi, na anafahamu mengi kuhusu ligi yetu na anamjua hata Meddie Kagere ambaye alimfundisha Rayon Coton
Yeah, Rayon Sport.
Cotton Sport.
Yeah.
Rayon Sports pale Rwanda. Kwa hiyo anafahamu mengi kuhusu Simba, kuhusu ligi yetu. Kwa hiyo sio mgeni, na yeye ni mpenzi wa kufuatilia ligi za Afrika, kwa sababu kama professional coach ana wajibu, anaifundisha Afrika, ana wajibu wa kuangalia ligi zetu za Afrika. Nadhani na
Coach, uongozi wa klabu ya Simba naamini wamekupa malengo waliozungumza, wanataka ubingwa wa ndani, lakini mashindano ya vilabu barani Afrika, lakini pia mashindano mengineyo yote klabu ya Simba wanashiriki.
Hayo ni malengo. Nataka nijue na wewe nafasi yako kwenye masuala ya nidhamu kwenye timu yako. Ni mtu namna gani wa kusimamia nidhamu hasa wachezaji wako ambao utakufanya nao kazi kuanzia leo?
Mm-hmm.
Discipline.
Your player.
Yeah. So what is your approach to discipline in the team?
Discipline is the most important. If you want to reach the high level, you need to be very, very disciplined. You cannot win a lot of title without discipline. So I love my player every time, but I'm very demanding with them, you know. And when you are coach, you are experiment coach, you know how you can act with the player. It's very important. But also, yeah, I'm right with you. Huh? Discipline is one of the key to reach the high level success.
Wachezaji ambao watakuwa na utovu wa nidhamu kwa upande wako wewe utasimamia
Mimi nadhani wachezaji watakaokuwa tusubiri watakaokuwa.
Nani? Yeah.
Sasa hivi tunazungumzia kitu kilichopo.
Kama tuna
Ni hivi, kocha amezungumzia suala la nidhamu aloulizwa, ataisimamia. Anasema klabu yoyote au taasisi yoyote ili ipate mafanikio lazima kuwe na nidhamu, na ili ushinde trophies lazima nidhamu ijengwe. Anawapenda wachezaji, atawapenda wachezaji kama alivyokuwa anawapenda siku zote, lakini bado msingi wa nidhamu utakuwa uko pale pale.